Takaseni nyoyo zenu, enyi ndugu zote, acheni makandokando, Bwana yu karibu.
Dominika ya pili ya Majilio. Safari yetu ya majuma manne ya Majilio inaingia sasa katika juma la pili. Liturujia ya Dominika hii ya pili inaweka mbele yetu taswira ya Yohane Mbatizaji na mwaliko wake wa uongofu. Yohane anafanya hivyo kwa kuhubiri ubatizo wa toba na kutoa mwaliko wa kuitengeneza njia ya Bwana na kuyanyoosha mapito yake. Tuiangalie kwanza kwa kifupi masomo yote matatu ya misa Dominika hii kabla ya kuangalia kwa undani mwaliko huu anaotupatia Yohana Mbatizaji. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Baruk. Kwa kifupi kabisa, somo hili linatangaza kuwa baada ya dhiki faraja. Dhiki inayozungumzwa ni ile ya utumwa waliokuwa nayo Waisraeli zamani zile za Babeli. Faraja inayoahidiwa ni wokovu wa Mwenyezi Mungu, wokovu unaojionyesha kwa kuwatoa utumwani na kuwarudisha nyumbani salama. Ni ujumbe huo huo unaotangazwa kwetu leo kwamba Mungu hajaacha kuwapa faraja watu wale wote walio katika dhiki ambao hawachoki kumtumainia. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Katika somo hili tunayasikia maneno haya ya Mtume Paulo kwa Wafilipi: niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha katika siku yake Yesu Kristo. Kazi njema anayozungumzia Paulo ni imani, imani ambayo Wafilipi waliipokea kwa ubatizo. Imani kumbe sio fadhila ya kuipokea halafu basi inaishia hapo tu. Hapana, ni fadhila ambayo inahitaji kukua siku hadi siku hadi iweze kufikia utimilifu wake, ukamilifu wake, na ambao ni kumwezesha muumini kufikia uzima wa milele. Hii ndiyo kazi njema ambayo sisi sote waamini tunahitaji kuifikisha katika ukamilifu wake kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Somo la Injili ni kutoka kwa mwinjili Luka. Ndilo somo ambalo linatupatia mwaliko wa Yohane Mbatizaji. Ni kama anatuambia kuwa ili kujiandaa vema kumpokea Kristo ni lazima turudi nyuma tukauanze upya ubatizo wetu. Maana ni kwa njia ya ubatizo tulianza safari yetu ya uongofu. Sasa inabidi kurudi kuianza upya tena safari yetu hii ili tuwe tayari daima kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tengeneza njia ya Bwana apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, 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 apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, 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 apite. Tengeneza njia ya Bwana apite.
Somo katika kitabu cha Nabii Baruku. E Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu, jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima, amani ya haki na utukufu wa utauwa. Ondoka, e Yerusalemu, usimame juu, tazama upande wa mashariki, uangalie. Toka macheo ya jua hata mawio yake, wanao watakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu, wakikokotwa na adui zao, lakini Mungu anawarejeza kwako, wameinuliwa juu kwa heshima kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa, na milima ya milele, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli kwa amri ya Mungu, kwa kuwa Mungu atamwongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza wa utukufu wake, kwa ile rehema na haki itokayo kwake. Neno la Bwana.
Ee Mungu, usimame, ujitetee mwenyewe, usiisahau sauti
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno la Bwana.
Ameisikia sauti ya maombi yangu, ikilalama mbele ya kiti chake cha enzi. Nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, akaniitikia na akakisikia kilio changu. Nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, akaniitikia na akakisikia kilio changu. Ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi, na kuziondoa fadhili alizoziweka kwangu. Nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, akaniitikia na akakisikia kilio changu. Nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, nami nalimwita Bwana, akaniitikia na akakisikia kilio changu.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Injili inamtambulisha Yohana Mbatizaji kwanza kabisa kwa kueleza aliishi kipindi gani katika historia. Inataja kuwa ni mwaka wa 15 utawala wa Kaisari Tiberio, na inataja pia viongozi waandamizi waliokuwepo, viongozi waliotawala maeneo mbalimbali ya Uyahudi. Sasa wakati watawala hao wakitajwa pamoja na ukuu wao wote, pamoja na majumba yao ya kifahari ya kifalme, Yohane yeye anatajwa kuwa alikuwa jangwani, nyikani, msituni, na neno la Mungu linapokuja haliendi mahala pengine popote isipokuwa kule alipokuwa Yohana Mbatizaji, jangwani. Hapa kuna ujumbe mzito tunaopewa sisi ambao mara nyingi tunatafuta kuisikia sauti ya Mungu katika nyakati mbalimbali za maisha, lakini huenda hatuisikii. Kinachozungumzwa hapa siyo nyumba kama nyumba au mahala tunapoishi. Kinachozungumzwa ni kile kinachousonga moyo na kuzuia kuisikia sauti ya Mungu pale inapozungumza na sisi. Jangwa linawakilisha mahala hapo, kwa sababu jangwa ni mahala pa utupu, ni mahala ambapo hakuna kitu. Na hivi inatukumbusha kuwa hata sisi wenyewe kama tunahitaji kuisikiliza sauti ya Mungu katika mioyo yetu, ni lazima tuipeleke mioyo yetu jangwani, yaani tuiweke huru zaidi, tuiondolee vurugu vurugu za kila siku katika maisha, na tuiondolee mambo yanayouchanganya na kukosesha utulivu, ili kwamba Mwenyezi Mungu anapozungumza na sisi tuweze kuisikia sauti yake. Yohana anahubiri ubatizo wa toba. Ubatizo ndio mlango wa kuipokea imani na ndio mwanzo wa safari ya uongofu. Ni kwa njia ya ubatizo mtu anasema naam kwa mwaliko wa Mungu. Sasa kama anavyotufundisha Mtume Paulo katika somo la pili, huu ubatizo hatuupokei tu halafu unaishia hapo. Ni mwitikio endelevu, ni jambo linalopaswa kuendelezwa, ni mwitikio unaohitaji kufanywa upya tena na tena katika maisha yetu. Na ni hivyo hivyo hata kwa anayepokea sakramenti ya daraja, kwa anayefunga nadhiri za kitawa au kwa anayefunga ndoa takatifu. Vyote hivyo vinapaswa kufanywa upya siku hadi siku.
Vyote hivyo vinaalika mwitikio unaohitaji daima kufanywa upya. Kinyume chake ni kukaribisha kuchoka katika safari ya imani, kupoteza ladha ya kusonga mbele, na wakati mwingine kupoteza kabisa mwelekeo na kubaki kuwa Mkristo jina. Huu ndio ujumbe anaotupatia leo Yohane Mbatizaji akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Kipindi hiki cha Majilio, ndugu zangu, ni kipindi basi mahususi cha kurudi nyuma. Ni kipindi cha kujitazama, ni kipindi cha kujikosoa, ni kipindi cha kujipa nguvu ili kuuendea kwa matumaini wokovu ambao Mungu ametuahidi. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kama wewe ni tajiri mwenye mali nyingi, saidia masikini wasiojiweza.